السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله، الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان. وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تبلغ من رضوانه الأمل. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم.
Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika shukrani za dhati za mstahiki Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa yote ambayo Mwenyezi Mungu ametutendea, kwa yote mazuri ambayo Mwenyezi Mungu ametutimizia katika maisha yetu. Kwa hakika shukrani za mstahiki Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Ndugu zangu Waislamu, hakuna kitu bora kama kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Swala ya Mtume ndiyo jambo ambalo nyakati zafaa zitolewe na zitengwe kwa ajili ya swala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kadhalika ndugu zangu, hakuna wasia bora kama kuhusiana kumcha Mwenyezi Mungu. Na kumcha Mwenyezi Mungu ni kuyatekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha na kujiepusha na yale ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza. Ndugu zangu Waislamu, siku moja kama anavyotaja Al-Imam Al-Bukhari katika At-Tarikh As-Saghir na kama anavyotaja Al-Imam Adh-Dhahabi katika Siyaru A'lami An-Nubala, kwamba siku moja masahaba walikuwa wamekusanyika katika moja ya majumba. Masahaba wameketi katika nyumba fulani ya sahaba mwenzao, wanazungumza, na kati yao yuko Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu katika mkusanyiko ule akawaambia masahaba wenzake, tamannau. Tamannau maana yake tamanini munachotaka. Ni kama vile kwa lugha ya Kiingereza unapomwambia mtu make a wish, taja jambo ambalo watarajia ama jambo ambalo waliomba lifanyike. Sayyidina Umar akawaambia masahaba, tamannau, tajeni jambo ambalo kila mtu yatamani litokee. Mmoja kati ya masahaba akasema, atamanna an yakuna mil'u hadha albayti darahima fa unfiqaha fi sabilillah, mimi natamani hii nyumba yote tuliyoketi iwe imejaa madirham, imejaa mapesa, nyumba nzima hii, kisha mimi niyatumie mapesa hayo yote katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani yule mmoja yuatamani kwamba ile nyumba walioko iwe imejaa senti, senti zenyewe awe yeye akizitumia katika njia inayomridhisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Sayyidina Umar akamwambia masahaba, tamannau, endeleeni, kila mtu ataje kitu ambacho yuatamani. Sahaba mwingine akasema, atamanna an yakuna mil'u hadha albayti dhahaba fa unfiqahu fi sabilillah, mimi natamani hii nyumba tuliyoketi yote iwe imejaa dhahabu, dhahabu hizo mimi nizichukue nikazitoe katika sabilillah. Wa kwanza amesema atamani iwe nyumba imejaa pesa dirham, mwingine asema yuatamani nyumba iwe imejaa dhahabu na zote wazitumie katika sabilillah. Na ukiangalia haya matamanio walioyatamani, kwa hakika ni matamanio mazuri, kumwomba Mwenyezi Mungu akupe ili lengo lako upate kutumia katika sabilillah. Alitufundisha al-Imam al-Haddad katika mashairi yake aliyoandika akasema, anilni ridhan, anamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nipe radhi, niridhie, la sukhta alqahu ba'dahu, radhi ambazo hautonikasirikia tena baada ya kunipa radhi hizo. Kisha akamwambia Mwenyezi Mungu, anilni ridan la sukhta alqahu ba'dahu wa fathan bi'irfanin, na unifungulie milango ya elimu, wa dafqa ulufi, na unipatie maelfu ya masenti. Masenti hayo sio unipe nikaweke katika akaunti, ajulu biha, niwe natembea ulimwenguni nikipeana, fi kulli judin wa matlabin hamidin wa sa'yin fil anami rashidi, niwe mimi natembea nikigawanya zile senti, nikisaidia wenye haja, nikifanya mambo mema. Ni dua mzuri kumwomba Mwenyezi Mungu akupe ili uweze kufanya katika sabilillah. Baada ya masahaba kutaja wanachokitamani, Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu akawaambia, lakini atamanna an yakuna mil'u hadha albayti rijalan min amthali Abi Ubaida ibn al-Jarrah wa Muadh ibn Jabal wa Hudhaifa ibn al-Yamani faastamilahum fi sabilillah. Sayyidina Umar asema, nyinyi mwatamani hii nyumba iwe imejaa dirham, huyo atamani ijae dhahabu, mtumie kwenye sabilillah. Ama mimi natamani hii nyumba ingelikuwa imejaa wanaume, imejaa watu wa kisawasawa kama Abi Ubaida ibn al-Jarrah, imejaa watu wa kisawasawa kama Muadh ibn Jabal, imejaa watu wa kisawasawa kama Hudhaifa ibn al-Yaman, ili watu kama hawa mimi niwatumie katika taa ya Mwenyezi Mungu na katika kumridhisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Angalia umbali wa matamanio ya Sayyiduna Umar na matamanio waliyoyatamani wale masahaba wawili waliotaja. Sayyidina Umar yuwatamani nyumba iwe imejaa watu wa kisawasawa. Sayyidina Umar yuwatamani nyumba iwe imejaa wanaume wa kisawasawa, mfano wa kina Abi Ubaida, mfano wa kina Muadh ibn Jabal, mfano wa kina Hudhaifa ibn al-Yaman. Sayyidina Umar asema, mimi natamani nyumba hii iwe imejaa watu sampuli hiyo, ili niweze kuwatumia katika njia ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Hapa kitu cha kukitanabahia ama kitu cha kukiangalia ni kwamba anayeomba senti na Mwenyezi Mungu akampa senti, senti zile zinaweza kutatua matatizo yote, lakini haziwezi kujenga watu wanaotakiwa katika Uislamu. Unaweza kuwa na senti nyingi za kisawasawa, unapotaka duniani waenda, unachotaka duniani wanunua, unayemtaka duniani wampata, lakini senti ile ikashindwa kutengeneza watu wenye kumtii Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Lakini ukipata watu wenye kumtii Mungu, watu hao wanaweza kuitengeneza ile senti ambayo ilikuwa haiwezi kuwatengeneza hawa watu. Watu hao wanaweza kutengeneza dhahabu na madirham, dirham ambazo zilikuwa haziwezi kutengeneza wale watu. Sayyidina Umar atamani watu ambao wenye kusimama kisawasawa, watu ambao wenye kusimama katika dini. Watu hawa wataitengeneza jamii, wataupeleka umma mbele kuliko kuwe na senti ambazo haziwezi kununua watu sampuli hii. Ndugu zangu Waislamu, hawa ambao Sayyidina Umar aliwataja ni kwa sababu wameleleka katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wameleleka katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wameleleka katika tarbia, wamesoma kwa kipenzi bora ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ikawa watu hawa ni ghali hata kuliko dirham, hata kuliko dhahabu. Watu hawa ni thamani hata kuliko chochote cha thamani katika ulimwengu huu. Sayyidina Umar ikawa anatamani watu mfano kama hawa. Sasa ndugu zangu Waislamu, tunachotaka kujiuliza katika khutba yetu ya Ijumaa ya leo, khutba hii fupi, tunataka tujiulize, je, ni namna gani Tunaweza kutengeneza watu kama hawa aliowatamani Sayyidina Umar, au kwa jina lingine watu kama hawa kina Abu Ubaida, kina Muadh, kina Hudhaifa na wengineo. Watu kama hawa kuwatengeneza kuna anzia wapi? Min aina tabda'u sina'atu mithli hadhihi al-ajyal? Kutengeneza watu kama hawa kunaanzia wapi katika generation zetu? Ndugu zangu, swali hili ni swali jepesi sana. Swali hili lajibika na aya ambazo zamzungumzia Sayyiduna Luqman alipokuwa akimwambia mtoto wake. Sayyidina Luqman, ukienda katika Qur'ani, alikuwa akimwambia mwanaye maneno haya. Alikuwa akimwambia mwanaye, ya bunayya la tushrik billah. Aya zimezungumza kwa uzuri, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu. Luqman alimwambia mtoto wake katika hali ya kumpatia mawaidha, amwedhea mwanaye, amwambia ya bunayya la tushrik billah, mwanangu usimshirikishe Mungu. Inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma kubwa. Mtu akimshirikisha Mungu anajidhulumu yeye mwenyewe. Mwanangu yote, lakini shirki usimshirikishe Mwenyezi Mungu. Hii aya na zinazokuja mbele ya aya hii ndiyo zinazotujibia swali tulilojiuliza, kuzaa ama kukuza watoto wazuri, vijana wazuri kama hawa aliowatamani Sayyidina Umar, kunaanzia katika familia kwa wazazi wawili. Wazazi wawili ndio watu wa kwanza ambao wanaanza kutujengea watu kama hawa ambao Sayyidina Umar amewataja. Na mfano ni huu wa Sayyidina Luqman. Sayyidina Luqman atufundisha kwamba mwanao kuijua shirki na kuiogopa, usisubiri ende madrasa. Mwanao kumfundisha swala, usisubiri ende madrasa. Mwanao kumfundisha kutokuwa na kibri, usisubiri ende chuoni. Anza wewe kama mzazi, kwa sababu wewe ndiyo msingi wa kwanza wa kutujengea vijana wazuri kama hawa ambao Sayyidina Umar radhiallahu anhu alikuwa akiwatamani wawe wameijaza ile nyumba waliokuwa wameketi. Soma aya hizi kuanzia aya ya 13 uende aya ya 16. Sayyidina Luqman aendelea kumwambia mwanae, ya bunayya aqimis salah, mwanangu simamisha sala. Ameshamkanya na shirki. Jambo la pili amwambia mwanangu swala. Na hapo ndipo penye matatizo kwetu sisi ambao twataka tujenge vijana kama wale waliotajwa na Sayyidina Umar. Sayyidina Luqman amwambia mtoto wake, ya bunayya aqimis salah, mwanangu simamisha sala. Sisi wenye kuwapenda zaidi watoto wetu, hata kumsujudia Mwenyezi Mungu wasipomsujudia huwa habari hatuna. Hatujawahi kuwachapa, kutekeleza hadithi ya Mtume kwamba mtoto anayeamrishwa kuswali kuanzia miaka 7 hataki, 8 hataki, 9 hataki, amefika miaka 10 achapwe. Hatujawahi kuwachapa, hatujawahi kuchukua tahadhari yoyote kujaribu kama kuwanyima chakula, hatujawahi kuwatisha. Sisi siku ikitokea mtoto amenishinda nampeleka kwa chifu, kwa sababu hana adabu na wewe mzazi tu, peleka kwa chifu akachapo mtoto. Lakini akitokuwa na adabu na Mungu, habari mzazi hana. Sisi kumpeleka kwenda kumshtaki ni wakati mtoto hatusikizi, kimwambia jambo hataki, lakini ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu hamsikizi, habari hatuna. Yaani sisi ni wabinafsi, twajali zaidi kutuiwa sisi, twasahau kutuiwa Mwenyezi Mungu. Tumeiweka mbele toa yetu sisi. Mtoto akitutii hata akamkosea Mungu, mtoto yule ni mzuri, lakini akimtii Mungu Akatukosea sisi, basi tutachukua kila mbinu ya kumtia adabu mtoto yule. Twaja misikitini kuswali, watoto wetu wako nje wanacheza. Ile uzito mpaka wa siku ya Ijumaa kwa watoto wetu hakuna. Ile Ijumaa ambayo Mtume alitufundisha akatuambia, aljum'atu idul mu'minin, Ijumaa kwa waumini ni sikukuu, haiko kwa watoto wetu. Watoto ambao tulitakiwa tuwavishe vizuri, watoto ambao tulitakiwa kuanzia leo waone nyumba imewekwa kasida za kumsifu Mtume, nyumba imewashwa Qur'an, nyumba imependeza. Watoto hao hawajui ikifika Ijumaa. Wasia wa Sayyiduna Luqman ni mwingine ambao ndio unakuza vijana kama wale Sayyidina Umar waliotamani, lakini na sisi mwenendo wetu ni mwingine ambao haukuzi hata kwenye ndoto vijana kama wale aliowatamani Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akizungumzia habari ya Sayyiduna Ismail katika suratu Maryam, Mwenyezi Mungu alimsifu Nabii Ismail kwa maneno haya: wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati wa kana 'inda rabbih mardhiya, kwamba Nabii Allah Ismail alayhi salam alikuwa akiamrisha familia yake kuswali, akiamrisha familia yake kutoa zaka, na ndiyo maana kwa Mwenyezi Mungu alikuwa ameridhiwa, kwa sababu mwenendo wake Nabii Ismail alikuwa haiachi nyuma familia yake, anawaamrisha wasali wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo katika kitabu cha al-Imam Adh-Dhahabi Siyaru A'lami Nubalai ametaja kwamba safari moja Abdul Aziz bin Marwan, ndugu yake Abdul Malik ibn Marwan, alimchukua mtoto wake Umar akampeleka Makka kwa mwanachuoni Saleh bin Kisan, akamwambia mtoto wangu huyu nataka asome na umfundishe adabu, sababu kusoma ni kitu chengine na kuwa na adabu ni kitu chengine. Wako wengi waliosoma lakini adabu hata kwa wazazi wao hawana. Mtu husalimiana na mzazi wake kama asalimiana na rafiki yake tu, humpa mkono namna hii, wana nini, wanafanya wana handshake wao wawili, kisha nakuambia kabisa hii ndio sunna. Huyo ni babake. Wewe ambaye ni mtu tu wa kawaida ndio huwa ni balaa kabisa akikupa mkono msalimiana. Kusoma ni kitu chingine na heshima na adabu ni kitu chingine. Anamchukua mtoto wake Abdul Aziz, na wakati huo Abdul Aziz wao ndio nyumba ya ukhalifa, ndugu yake Abdul Malik ibn Marwan ndio khalifatul muslimin, yeye ndiyo waliyul ahdi. Akifa huyu ndugu yangu mimi ndiyo mtawala wa Waislamu. Alikuwa ana uwezo kumchukua mwanae na mali zote ziko chini yao, keti nyumbani, ufalme wetu, wewe ishi tu. Lakini akaona hapana, mwanangu ni lazima akasome. Akamchukua akampeleka Madina, mtoto wake ndiye akafundishwe kusoma na afundishwe adabu. Siku moja akachelewa msikitini kwenda kuswali. Alipokwenda kuswali, mwalimu wake Saleh bin Kisan akamuuliza, limadha taakharta ani salah, kwa nini umechelewa swala leo wewe? Yule akamjibu Umar ibn Abdul Aziz akamwambia, kanat murajjilati tusakkinu sha'ri, alikuwa yule mwenye kunichana nywele yuanichana nywele, hivyo amechelewa sala kwa sababu kuna mfanyikazi wa kumchana nywele alikuwa amemwambia subiri mkuchane nywele zipendeze, ikawa sababu ya yeye kukosa ile swala. Mwalimu akamuuliza, hal balagha min taskini sha'rika an tuqaddimahu ala salah, imefikia daraja kuchana nywele waona ni bora kuliko kwenda kuswali wewe? Omar kimya. Mwalimu akaandika barua akaitumana kwa babake amshtaki mtoto alomleta, na hiyo ndiyo nyumba ya khilafa. Yani wamshtaki mtoto wako wewe kwa ndugu yake raisi, wamwambia mtoto wako ana mashtaka haya, ni kana kwamba wewe pia kazi yako waichezea. Lakini hapana, hii ni dini.
Akamwandikia barua mwalimu, amwambia mtoto wako amekosa sala kwa sababu ya kwamba kuna mchana nywele, hiyo mchana nywele. Barua ikatoka Madina ikapelekwa Misri. Hebu angalia haya masafa ndio ujue jambo la sala halikuwa likichukuliwa rahisi. Kutoka Madina itumanwe mpaka Misri, watu watiwe taabu kupanda mafarasi kwa sababu ya kushtaki mtu tu amechelewa swala moja. Barua ikifika, Umar ibn Abdul Aziz akiisoma, akatumana mtu ende Madina, akamwambia ukifika Madina mshike mtoto wangu mnyoe nywele zote abakie kipara. Baada ya leo sitaki kusikia amekosa swala kwa sababu ya kuchana nywele. Hizo nywele na azikose. Kama nywele ndiyo sababu za yeye kukosa swala, nenda ukamnyoe nywele zote. Mtu akatolewa Misri akaenda mpaka Madina, akamshika kitu akamnyoa, ili kuanzia leo isiwe tena sababu wewe nywele zako kukosa swala. Familia kama hizi ndio zinazozaa vijana ambao Sayyidina Umar aliwatamani. Na naam, soma sira ya Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz, huyu alionyolewa nywele, usome baadaye alikuwa mtu gani. Wamekubaliana wanazuoni wote kwamba makhalifa wanne, Sayyiduna Abu Bakar mpaka Sayyiduna Ali. Lakini ukitaka kuongeza khalifa watano aliyekuwa na mwenendo mzuri unaomridhisha Mwenyezi Mungu na Mtume, khalifa watano anayefanana na hawa wanne, basi alikuwa ni huyu Umar ibn Abdul Aziz ambaye alinyolewa kipara kwa kuchelewa kwenye swala. Ni huyu watano. Ndugu zangu Waislamu, Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu alitamani nyumba iwe imejaa vijana ambao ataweza kuwatumia katika sabilillah, kwa sababu ajua vijana kama hawa kutengenezwa sio kitu rahisi. Familia inaweza kuwatengeneza ni familia ambayo ina tabia ya kuamrishana swala na kadhalika, ina tabia ya kuwahimiza vijana wale kwenda kutafuta ilmu. Familia inayohimiza vijana wake sala na kuwahimiza vijana hao kwenda kutafuta ilmu, familia hizi ndizo ambazo zinaleta vijana ambao Saidina Umar radhiallahu anhu alitamani vijana hao waweko. Nenda katika sira umsome mamake Rabi'atur Ra'i, mwanachuoni maarufu Ibn Abdurrahman maarufu Rabi'atur Ra'i ibn Farrukh. Mamake alipopata ujauzito wa huyu kijana na baba imefika wakati wa kutoka kuenda katika jihad, baba alimwachia mama dirham 30,000. Akamwambia dirham hizi 30,000 zitakusaidia kuangalia ujauzito wako mpaka utakapozaa, mpaka Mwenyezi Mungu atuandikie salama turegee. Alipokwenda katika jihad alikaa huko bila ya kuregea kwa muda wa miaka 27, hajaregea katika mji wake. Siku akirudi mjini, kwanza akashukia msikitini Madina. Akiingia ndani ya msikiti akakuta halaka kubwa ya ilmu, watu wengi wamejaa, wamekuja kusoma, mwalimu hayuko. Lakini katika ile halaka aliwakuta watu kama kina Imam Malik wameketi, ndo wanafunzi. Akauliza wale walioketi, hii halaka iliyojaa namna hii shekhe lake ni nani? Wakamwambia ni kijana mmoja ambaye aitwa Rabia ibn Abdurrahman, ambaye ni mtoto wake yeye. Akaondoka kuiangalia nyumba yake, akaipata, akaingia ndani ya nyumba. Alipomuona mkewe ambaye muda wa miaka 27 hawajaonana, amwambia mke wangu, wallahi innani raaitu waladaka bihalin la laisa fihi ayu ahadin min alulamai walfuqaha, nimemwona mwanao yuko katika hali hiyo hanayo mwanachuoni yoyote. Si rahisi kumwona mtu amejaza wanafunzi namna ile, si rahisi. Mwanao nimemwona katika hali mzuri. Mama akamuuliza, ayuhuma ahabbu ilaik, wewe wafurahishwa na nini zaidi? Ma wajadtahu fihi, Am 30,000 dirham, am 30,000 dirham. Wewe wafurahishwa na vile ulivyomuona amekuwa msomi na mwanachuoni, ama wafurahia zile dirham 30,000 ulizoniachia? Mume akamwambia, mimi nafurahia vile nilivyomuona, vile alivyosoma. Basi mama akamwambia, basi zile dirham 30,000 wallahi nilizitoa zote katika kumsomesha huyu mtoto. Nilikuwa mimi sijifikirii nafsi yangu, mimi baada ya kujifungua mimi niliwekeza kwa huyu mtoto wetu asome, na pesa niliyomsomesha nayo ni ile uliotuachia. Alhamdulillah, leo amekuwa hapo alipokuwa. Hawa ndio watu ambao wanalingana na wale ambao Saidina Umar radhiallahu anhu aliwatamani. Haya, nenda katika kumwangalia mamake Sufianu Thauri. Mamake Sufianu Thauri alikuwa akimwambia mtoto wake, mwanangu, nenda madrasa kasome. Masala ya kutafuta riziki niachie mimi, huku kushona shona kwangu na kufumafuma kwangu kutatupa tonge la siku. Wewe kasome, lakini kila ukishika kalamu kuandika, jiulize, hichi ninachokiandika cha ilmu kimenizidishia kitu katika takwa, kimenizidishia kitu katika wara, kimenizidishia kitu katika upole. Ukiona ilmu unaosoma ya kuongezea kumcha Mungu, ya kuongeza upole, ya kuongeza kumwogopa Mungu, mwanangu, endelea kuandika ilmu hiyo ya kufanya. Lakini ukiona kila ukisoma ndio mwanzo watukana watu, kila ukisoma ndio mwanzo wa dharau waliokusomesha, kila ukisoma ndio mwanzo wa wadharau wazazi, waona wewe ndio umepanda jabali, basi amwambia wacha ilmu hiyo itakuangamiza. Na ni kama walivyotuambia wanazuoni zamani, idha arada Allahu an yuhlika namlatan ambata laha janahain, Mungu akitaka kumwangamiza chungu wala hapati tabu jabali limwangukie chungu na jabali, Mungu humpambawa tu mbili. Akaanza kuruka, akaona hey, mimi nimekuwa naruka juu, kumbe Mungu amemseti akipanda juu akianguka chini afi khalas. Ukiona kila ukisoma wewe wajiona uko juu umekalia watu, wewe Mwenyezi Mungu wamkosea na uko katika daraja kubwa kabisa ya kuangamia. Ndugu zangu Waislamu, vijana hawa ambao Sayyidina Umar aliwatamani kama mfano wakina Abu Ubaida, kama mfano wakina Muadh, kama mfano wakina Hudhaifa, mfano wa vijana hawa unapatikana katika familia yoyote yenye sifa mbili: familia ambayo yawahimiza vijana wale kusimama na sala, na familia ambayo yawahimiza vijana wale kusoma. Siku moja, kama alivyotaja shair, baba mmoja alianza kutembea kwa kubetabeta namna hii, lakini huyu baba akafananishwa na kasa. Yule bwana asema, masha saratanu yauman biwijaji. Siku moja kasa alikuwa akitembea namna hii kwa kujipeleka nini namna hii, kubetabeta, na watoto wako nyuma yake. Anasema faqallada shikla mishiyatihi banuhu, watoto walipomwona baba yuabetabeta, na wao pia wakaanza kubetabeta, wakaanza kutembea kama baba. Baba akigeuka akawaona, akawauliza, alama tanharifun, mbona mwageuka geuka namna hii, mwatembea mkibetabeta? Qalu, watoto wakamjibu wakimwambia, mashaita bihi, umeanza wewe kutembea hivyo, wa nahnu muqalliduhu, na sisi twafuata mwendo uliotembea wewe. Yeye ni kumaanisha watoto huangalia mwenendo wa wazazi wakafuata mwenendo ule. Shair akamaliza maneno kwa kusema, wayansha unashiul fityani minna ala ma kana awadahu abuhu, na siku zote mtoto hukulia kulingana na baba alivyomzoesha. Baba akimzoesha kuamka saa 10 alfajiri atamka saa 10 alfajiri. Baba akimzoesha baada ya swala lazima akae asome Qur'an, ataketi atasoma Qur'an. Baba akimzoesha wewe wakati huu lazima uwe umelala, atalala. Lakini baba akimzoesha alale paka saa 2, atalala paka saa 2. Baba akimzoesha usiende msikitini, hatakwenda msikitini. Mtoto hukua kulingana na mzazi alivyomzoesha. Hivyo ukimzoesha mwanao swala atazoea, na ukimzoesha mwanao kwenda kutafuta ilmu atazoea kwenda kutafuta elimu. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika Sisi twatamani Mwenyezi Mungu atujeuzie jamii zetu ziwe na vijana mfano wa hawa waliotamaniwa na Saidina Umar. Lakini pia bado hatujachelewa, kwa sababu uwezo wa kuwatengeneza vijana hawa tunao kwa kuanza kuwaamrisha swala na kuwahimiza waende kusoma, waende kutafuta ilmu itakayowanufaisha. Hapo vijana hao ndio watakuwa vijana wema, watakuwa vijana wazuri, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe vijana wazuri, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. Fastaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.